نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, nikimalizia kwa haraka haraka dakika mbili tatu hizi, muda ulishakwenda. Nikimalizia maneno ya Malenga kwa haraka, anasema innal ladhi yahwi al-uluma mahawa adab al-hiwari, yule anayekusanya elimu tu lakini adabu ya mazungumzo hana, basi lazima hoja zitampiga chenga. Na hawa ndio wengi sasa hivi, hawa ndio wengi sasa hivi. Mashekhe zetu wakubwa waliotangulia na wengine wamekufa, Mungu awarehemu, walikuwa na tawadhu kwenye swala la elimu. Lakini leo kila mtu mwamba, ucha Mungu haupo kwenye elimu. Mwanadamu kukosea ni swala la kawaida, ndio sifa ya mwanadamu. Mwanadamu ana sifa kuu hizo mbili za msingi, tatu, mbili za msingi. Akamalizia Malenga akasema, waman lam yazidhu alilmu husna tasarrufi, yule mwenye elimu ikawa matendo yake sio mazuri, bali yanamdidimiza kwa sababu akili yake haifanyi kazi vizuri, akili yake salama. Akasema dha amruun fi aqlihi nuqsan, huyo ni mtu ambaye akili yake ina mapungufu, ana akili salama. Hayo ni maneno ya Malenga. Kwa kuwa muda umekwenda na mengi ya kuzungumza yapo, nimalizie tu na 37 mpaka 40 aya, nitaitafsiri moja tu pale Mwenyezi Mungu aliposema katika Naziat, fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiya wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Angalia mizania hizo, watu wa balagha wanavyofurahi kwenye maneno kama haya. Wa mwisho ilivyoishia, aliyechupa mipaka na akapendezewa na kuathirika na maisha ya dunia, ina maana huyu akili yake isiyokuwa salama imemvuta. Ndiyo sanjari na ile hadithi, walajizu man atba nafsahu hawaa watamanna ila Allahi al-amania. Bado saa mimi nipo, ndio wapo wajinga. Nyie swalini tu, lakini si tutaingia peponi tena. Mnyie mnaoswali nyinyi ndio mtatuchelewesha. Haya ni maneno ya wajinga wenye akili isiyokuwa salama. Ibada ndio msingi, ibada ndio msingi ambaye imebeba na swala. Allahu akbar. Ndio maana tuache tusije tukaharibu vichwa, kwa sababu pia muda ulishatutupa mkono. Akasema wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa, aliyehofia. Mwanadamu anaishi katika maisha ya dunia, lakini akaogopa akasema ipo siku nitasimama kwenye kisimamo cha Allah. Kila mmoja akayatathmini hayo, akajua ipo siku nitasimama amama Allah. Baada ya kuyatathmini hayo kwa akili salama, akaizuia nafsi yake na matamanio. Nafsi inamwamuru kadha, lakini madhali anaona hili ni baya, anaambiwa hii inatengeneza mwili, ukinywa hii safari kadha wa kadha, mwili wako unakuwa na rutuba. Hii ni nafsi na matamanio, lakini pombe tayari dini yake ishaharamisha. Nafsi inatamani, dini imemkataza. Akili inataka kusarifika na nafsi, akili ikafanya kazi ikakataa. Basi huyu ana akili salama. Tukitathmini matendo yetu yote, namalizia, kila mmoja aweze kutathmini tendo lake, aliangalia ni tendo lipi linaweza kumwokoa leo Mungu akimpa gharqa. Nikupe mfano mdogo, nenda katika Riyadhu Salihin, hadithi ndefu, nachukua kidogo. Wale watu watatu waliofunikwa na jiwe kwenye lile pango, ikawa hawawezi kutoka kwenye lile pango, wamedidimia mle Kutoka hawezi, kila mmoja anamtazama mwenzi wake. Kila mmoja baada ya kumtazama mwenzi wake anamwambia, bwana, ni lipi jema ulilofanya? Tumwombe Mwenyezi Mungu kwa hilo, ili Mwenyezi Mungu aweze kuliondosha ili jiwe tutoke hapa. Kila mmoja anamtazama mwenzake, anaangalia ni lipi jema lilofanya, ili amlilie Mwenyezi Mungu aliondoshe lile jiwe. Sanjari na sisi leo, mlango ujifunge, kila mmoja ajitazangaze kwa matendo aliyofanya Mungu, mlango ufunguke tutoke. Nani atapita mbele, kifua mbele, kusema nilifanya kadha kadha wa kadha? Wakati ndio sisi tunaongoza na kaumu Lut, ndio sisi tunaongoza kwa kuiba, ndio sisi tunaongoza kwa kusengenya, ndio sisi tunaongoza kwa fitna. Kila majambo tunayo sisi leo. Hawa mabwana wako kwenye pango, mmoja akaanza akasema, namzungumza mmoja, muda umekwenda sana, akasema ya Rab, e Mola wangu, nilikuwa na wazazi wangu wawili, niliweka guarantee ya kuwa nikikama maziwa kwa ng'ombe wangu na mifugo yangu, kwanza niwape wazazi wangu wanywe, alafu kisha nipelekee familia yangu. Siku moja nimechelewa malishoni, nimerudi nimewakuta wazazi wangu wamelala njaa, ina kwa lugha ya kawaida wanalalama njaa, tunasema kuumwa na njaa au kuhisi. Ala kuli hali, mimi sio mtaalamu wa Kiswahili. Wazazi wake wana njaa, wanasubiri maziwa ya mtoto wao. Yule bwana akachelewa, akawakuta wazazi wamelala, na kulala ni ibada. Akashindwa kuamsha wazazi wake kuwapa maziwa, akawaacha walale mpaka watakapoamka ili wawape maziwa wanywe. Karudi nyumbani akisubiri wazazi wake waamke, watoto wake leo wanalalama njaa, baba njaa, baba njaa. Wanamfika mpaka miguuni, wanataka yale maziwa wanywe, lakini grenti yake kwanza anywe baba yake na mama yake, alafu ndiyo familia yake. Akawalalamisha watoto wasinywe yale maziwa. Watoto wanalalama njaa, baba njaa, baba njaa. Hakuwapa watoto wake maziwa mpaka kulipopambazuka. Kawapelekea wazazi wake wamekunywa maziwa, kisha karudi kawapa watoto wake nao wamekunywa maziwa. Akamlilia Mwenyezi Mungu akasema, niliyafanya haya Mwenyezi Mungu kwa kutafuta radhi zako, na kuomba Mwenyezi Mungu kwa hili uliondoshe jiwe tutoke. Mwenyezi Mungu akalisogeza kidogo jiwe, lakini hawezi mtu kutoka. Angalia hili leo, mzazi wako anakuja anaambia, kwa nini umekuja bila taarifa? Unaniharibia programu zangu. Baba yako mama yako anahaha na kuhangaika, unaona hana thamani kwako kwa sababu akili yako sio salama. Wangapi wamewapiga teke wazazi wao kwa sababu ya wake zetu? Wangapi wamefanya mabaya kwa wazazi wao kwa sababu ya wake zetu? Sisemi tusiwapende wake zetu, lazima tuwapende wake zetu, lazima tuwapende wazazi wetu, na lazima tuwapende watoto wetu. Mwenye akili salama lazima atayafanya haya. Ziada ya elimu kwenye akili sio unecha wa akili. Naposema unecha wa akili, akili kuna mambo hahitaji kwenda darasani. Hakuna leo asiyejua zina ni haramu eti mpaka akasome. Hakuna asiyejua pombe ni haramu mpaka akasome eti mimi sikusoma sijui kama pombe ni haramu. Yupo leo. Hata daktari hospitali anapokwenda mama na mtoto, anampeleka mtoto anaumwa, kwa sababu ule uasili wa akili lazima iwe salama, lakini watu hawajielewi. Daktari anamuuliza mama, mtoto anaumwa nini? Wakati mama akampeleka mtoto wapi? Kwa nini daktari asiwaue mpaka amuulize mzazi? Vipimo anavyo, mpime ujue, lakini anamuuliza mzazi anaumwa nini wakati wewe daktari? Faida ya elimu yako iko wapi? Hapa natumia nature, asliyatul aqli. Unajua hilo? Sasa ziada ya elimu ni kuisafisha akili. Na kwenye sheria, hasa wasomi wa Kimisri wanapenda sana kwenda na islaha dalilu la aqliya, kwa sababu akili inaweza kung'amua. Uwezi ukasema hii huu ni mchanga wakati ni simu. Umeenda shule kujua huu ni simu, lakini uhalisia wa akili wakwambia hii ni simu, tena aina fulani, bila kwenda shule. Sasa akili salama ni ile inayoshikamana na mafundisho salama. Ndugu zangu Waislamu, hii mada bado inaendelea, Lakini ndio tumemaliza kwa muda wetu mdogo, mtanisamehe, ilikuwa mwisho saa 7 kamili, lakini saa 7 na dakika 10. Kwa haya tuliyazungumza, lengo tuyafanyie kazi. Lengo Waislamu tubadilike hatua moja kwenda nyingine. Maisha ya dunia ni maisha ya kupita na wala sio maisha ya kukaa milele. Ndio maana Malenga akasema la dara ibada almauti yaskunuha. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na atulipe juu ya haya. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma rabbana ard an Abi Bakr Siddiq taki wa Umar al-Faruq nak wa Uthman dhun Nurayn zaki wa Ali wa fi radi. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari wa adhabal qabri warzuqna an-nadhara ila wajhikal karim. Ya Rabbi ansur ikhwanana fi Filistin, ya Rabbi ansur ikhwanana fi Filistin, ya Rabbi ansur ikhwanana fi Filistin, ya Rabbi thabbitna bil qawli thabit fi dunya wal akhirah ya arhamar rahimin. Ya Rabbi islih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subula salam wa najjina min adh-dhulumati ila nur ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allah ya'murukum bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salah.